Kidai unamjua makambo kwa mshikia mbali. Jamani, wakina makinoka wameokota kidude. Oh, jamani, wakina makinoka wameokota kidude. Tunainama, tunainuka, mzuka ukipanda kwa shati ya mabuta. Tunainama, tunainuka, mzuka ukipanda kwa shati ya mabuta. Watoto wa jangwani, sare yetu ya kijani, unapenda Yanga nchini ya majani. Watoto wa jangwani, sare yetu ya kijani, unapenda Yanga nchini ya majani. Nasema lalia majani, lalia majani, nasema lalia majani, sare yetu ya kijani, Yanga lalia majani, lalia majani, lalia majani, sare yetu ya kijani, nasema lalia majani, lalia majani, lalia majani, sare yetu ya kijani, nasema lalia majani, lalia majani, naido lalia majani, sare yetu ya kijani, Yakuba lalia majani, lalia majani, naido lalia majani, sare yetu ya kijani.
Wananchi, nashukuru sana huyu kijana amejitahidi sana, namzawadia 50,000 ili naye apunguze gharama.
Hudhuria kwenye mikutano mikuu ya Yanga kitaifa na haki ya kuingia kwenye mkutano mkuu wa Yanga kitaifa nilipo hapa. Kwa ndugu zangu wana Iyenze, nimekuja na mambo mawili matatu ya kuwahamasisha kwamba awamu ijayo napenda mwenyekiti wa tawi na katibu wasikawie sana, wanipigie simu wakiwa watu mmejichanga, maana kadi hii ukitaka kuikata inapatikana kwa shilingi 32,000 taslimu. Kitakachofuatia ni kuilipia shilingi 24,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kadi yangu ipo tayari imelipiwa shilingi 24,000. Ukishaikata 32, kitakachofuatia ni kuilipia shilingi 24,000 kwa mwaka. Ni jambo dogo sana kuingiza mtoto kwenye timu. Unakuta mtu anaumia na Yanga lakini hana kadi. Naomba tuumie na Yanga tukiwa na kadi, kwa sababu tayari wewe ni mwananchi ambao unaumia na pesa zako zinatumika kule. Nalalamika jamani, usajili hawajasajili. Watasajilije jamani, hujajiunga? Lipa 24 tuongeze watu kushusha vyombo pale. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kuasa hivyo. Naomba mwenyekiti na katibu mhamasishe watu. Gharama ya kuwaleta watu hapa, hamtahangaika, hamtaenda mjini wala hamtaenda wapi. Nitakuja mimi mwenyewe na wa wilayani, kutoka wilayani hapa. Tutawasajili hapa hapa, mtasubiri kadi zenu. Na mimi ndio nitakayezileta kadi, maana kadi huwa zinachukua muda mfupi, wiki mbili au mwezi. Maana lazima usajili wenu ufike makao makuu mitaa ya Jangwani. Zikishafika kule, zikishaprintiwa picha kadi kama hii, inarudi wilayani. Ikisharudi wilayani, lazima nitazibeba kutoka wilayani kuzileta hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba sana wana Yanga, katika jambo hili mlitekeleze kwa makini sana. Ni wengi, mnaweza kununua mbuzi watatu, wanne na kuku 20. Leo shilingi 32,000 mnashindwa. Ndugu zangu, naomba I say kuna watu niliambatana nao mpaka kufikia hapa, mpaka tumeona tuje tutishe. Watu wamejitolea, watu wawili wameleta mwandishi wa habari. Kwa hiyo ninapozungumza Hivi kufikia kesho, naomba mkae kwenye TV kuangalia. Lazima tutakuwa tumesharuka hewani kwa mujibu wa sheria. Lazima tutishe Iyenze nzima huku. Ndugu zangu, mimi naomba niishie hapo. Nimeambatana na watu. Huyu katibu anachelewa. Kwenye show kama hizi, mimi huwa natembea na watu na vijana mablaza wapo. Kwa hiyo mimi, unajua kwenye familia ukizaliwa mdogo ni raha. Ila uzaliwe mdogo ila wakubwa zako wawe nazo. Sio wewe wa mwisho halafu hawana. Ukifika sehemu wewe ni kusonta tu. Kwa hiyo mimi katibu kwenye hili ndio maana nimekuja na kakangu. Wala mimi sihangaiki bwana Saidi mwenyekiti. Wala mimi sihangaiki. Mimi naomba tukafunge meza mimi na kakaangu. Siwezi kwenda sehemu na nyanyasika na kaka yuko. Bwana mkubwa, naomba ulimalize hili. Mimi naunyanyua mimi mwenyewe. Baada ya kumaliza huyu kakaangu na jambo. Yaani kuna kitu nimekigharamikia, lakini sasa baada ya huyu na huyu ikawa mivutano nikashindwa nimpe yupi. Kwa hiyo baada ya kumaliza G7 bwana Blaza na jambo langu hapa.
Wananchi, rais nimejitambulisha au labda nirudie mara mbili. Naitwa G7 Mahona Emmanuel Gambishi. Wananchi tawi la Iyenze nimefurahia sana. Nataka niwape zawadi ya 50,000.
Makuru Mwita, ila kwa kujitambulisha zaidi, kifupi zaidi, inaitwa Kuru Boy. Hiyo ni kifupi. Mimi ni mtoto wa Iyenze, nimetoka hapa kwa ajili ya utafutaji, ila leo kwa ajili ya Yanga Day nimerudi kurudi hapa, ndio nyumbani. Kiuhalisia Iyenze ndio nyumbani. Nimetoka hapa, nilikuwa mjini.
Sisi tuna watu bwana.
Nina rafiki yangu ana jina moja inaitwa G7, anamaanisha mataifa saba, ila mimi nimemkubali kweli ni mataifa saba. Ila pamoja na hapo nikamwambia mjini Sky, mimi narudi kwetu. Mimi mjini huku ni sawa, ni nyumbani, ila kuna nyumbani zaidi palipo nilea hadi hapa nilipo. Kujidai kote najidai kwa ajili ya Iyenze. Na yeye kwa kuniunga mkono akaamua, akachukua maamuzi magumu. Yeye yupo Kagongo, akasema na mimi navunja huku, tunaenda Iyenze. Mguu wako mguu wangu. Ila namshukuru Mungu mpaka tunavyoongea kweli yuko Iyenze. Makofi kwake. Kwa hapo sina mengi.
Baada ya kunialika bwana Makulu, nikajiandaa kwa zawadi chache awe nayo ya kwake. Sasa nikasema sasa si vyema kumpa mmoja kwa kujificha, kwa sababu sitakuwa sijamtendea haki. Na jezi ambayo nimeigharamikia shilingi 45,000 nikaiprinti kwa jina nalolijua mimi, lakini baadaye kaka zangu ile jezi wakaitamani kila mmoja. Sasa basi, Bwana Makulu na G7 nyinyi ni wawili na mimi t-shirt niliyonunua ni moja. Nimeshindwa nimpe nani? Sasa nimeona mbele ya halaiki ya wananchi wa Iyenze, hii t-shirt naona gharama yake ni kama shilingi 60,000. Na nilisema mimi ni mdogo kwenu, ukiwa mdogo ni raha. Ukitaka kuchukua mbuzi au mbuzi wangu kaka nirudishie laki, kwa sababu jezi nimeipenda. Mimi nimegharamikia shilingi 60,000, anayerudisha gharama nitampa jezi. Katibu, haya ndio yamenisumbua kutoka kule. Atakayeweza kurudisha gharama nampa jezi. Tuwasikilize.
Jina hawajaliona. Mmoja amesema apewe 60,000. Je, mwenzake anasema apewe jezi kwa 60,000 au anaongeza? Tumsikilize.
Ni uongo. Jezi ya Yanga haijawahi kununuliwa 60,000. Mimi nanunua Mbili.
Hapo sasa jezi original ya Yanga ukienda mitaa ya Jangwani inauzwa shilingi 45,000, lakini hii jezi imeongezewa kitu cha pekee, imeongezewa jina na jina hilo tumelificha. Sasa mmoja ametoa shilingi 60,000, mwenzake akamwambia haiwezekani, huwezi ukavaa jezi ya ukoo. Jezi ya ukoo kwa shilingi 60,000 inavaliwa kwa 200,000. Je, apewe kwa 200,000? Umeshindwa, twambie. Kuna mwingine pale watatu amejitokeza, tumsikilize naye.
Hiyo jezi nainunua kwa 250,000.
Hey, hey. Hii ndio Yanga sasa. Yanga ya mwaka huu ni tamu sana. Jezi mimi wakati nakuja Iyenze wananiambia jezi uliyoivaa hayupo ambaye ameshawahi kuivaa Iyenze nzima. Wakati nakuja Iyenze nikamwambia nimeinunua 55,000, lakini hii jezi mpaka sasa hivi ina gharama ya 250,000. Makuru ndugu yangu, una 60,000 tu, huwezi ukavaa jezi hii. Twambie kama umeshindwa wapewe jezi.
Wamesema shilingi ngapi?
Wa mwisho kabisa kule mdogo kabisa, mdogo kuliko hata wewe, amesema 250,000.
Huyo ni magarashani, mimi kata 300,000.
Wamesema hivi, huwezi ukacheza na kata ndugu yangu, huwezi ukacheza na kata kwa shilingi 250,000. Jamaa anatoa 300,000. G7 na G7 akishindwa, maana yake ile G tunaitoa, sio hivyo? Ile G tunaitoa. Anabaki tu 7 bila G. Kwa maana hauwezi ukaitwa G7 alafu ukaishia 200,000.
Wananchi, samahani sana, naomba niwaeleweshe, maana G7 ni mataifa 7
Ndio
yanayojitegemea.
matajiri.
Mimi hiyo jezi nanunua 350.
Yeah, I say wananipa kazi ngumu. 350,000, 300,000 anasema yeye ndo kata, huyu anajiita yeye si ndo wilaya, sielewi. Huyu hapa anasema 250,000. Ndugu yangu bado uko mbali sana, na kwa sababu kwa umbo lako dogo, kwa umbo lako dogo, kwa umbo lako dogo wamekushinda wote wawili, naomba nikuondoe automatic, nikuondoe tafadhali sana. Naomba wabaki hao wawili, 300,000, 350,000.
Huyu G7 mimi ndio chawa wake.
Ndio. Ndio.
Mpaka leo tunapotoka akaunti yake nimeikagua.
Ndio.
Na ninajua mfukoni kabeba shilingi ngapi.
Ndio.
Mwisho wa siku ni mtama tu.
Ndio.
Natoa 400.
Yeah. Yanga! Wale wa Simba wapo? Wanatuweza, hatuwezi. Hawajawahi kununua jezi 400,000. Haijawahi kutokea. G7. Huyu jamaa anasema yule amesema nimrudishe. Mimi namrudisha. Namrudisha. Tukusikilize.
Wananchi wanaweza waniwezi. Wanaweza waniwezi. Hatujui. Nchi ya aina 50.
G7 hawa watoto wanakutania. Na huyo hapa amejitambulisha yeye anamiliki watu wa pale tu Magarashani. Huyo hapa anasema yeye ni wa kata ya Iyenze. Na wewe umetoka mbali, kutoka Kagongwa mpaka huku sio nyepesi. Hebu wapige gharama ambayo hawatafikia. Wakome. Wanasema ile wakome kabisa. Tuambie.
Wananchi, samahani sana,
Anajua kila kitu kwako, lakini wewe ni bosi wake. Bahati nzuri mimi nimetambua kwa sababu anakutambua wewe ni bosi wake. Lakini kuna bwana mdogo pale. Ila sio bwana mdogo kwangu, bwana mdogo kwenu nyie. Mimi ananipiga. Ametoa 450,000. Sasa nataka wapige kile kipigo ambacho hawataongea tena.
Wananchi! Jamani, nimesema hivi, maana ya G7 ni mataifa 7 ambayo yanajitegemea. Mimi natoa 480.
Sidhani kama kuna mtu anaweza kafika. Sidhani. Na hiyo pesa tunaitaka cash in hand. Yaani ukitamka hapa hapa tunaitaka. Hatukopeshi. Hatukopeshi pesa. Si mnajua? Sisi masuala ya kugonga kufuata nyumbani kwako na panga hatutaki. Tunataka hela hapa hapa.
Hapa ndio utakapotambua nini maana ya chao. Nilitambua G7 wakati tunatoka Kagongo hadi kufika Bumbiti alikuwa na 500. Kwa matumizi yaliyofanyika hapa ya kireti za pombe hizi lazima akapelea. Na nilijua tu. Hapa sasa aliyobaki ni Moshi. We Moshi, we ni kijana wangu, inatakiwa utulie. Nafunga 500. Nafunga 500. Wananchi! Moshi, nakuomba utulie. Ila hili naomba. Hii jezi naombeni jamani mniachie kwa 500 kwa sababu naona hii ni vita. Hapa kama tuko kwenye Simba na Yanga. Hii jezi ni special. Hii jezi ni special. Hii jezi nilipanga ije Iyenze. Ni aibu kutoka Iyenze. Ni aibu kutoka Iyenze. Jamani, na nyie mliopo naomba mniombee dua hii jezi ibaki jamani.
Hii issue ni ngumu.
Wananchi! Nashukuru sana huyu kijana amejitahidi sana. Namzawadia 50,000 ili naye apunguze gharama.
Unatakiwa utoe 450,000, lakini kuna yule bwana mdogo bado anakupiga mtama. Bwana mdogo bado anakupiga mtama. Tumsikilize, hajaongea chochote. Wewe tulia. Tulia Makulu. Wewe una 500,000 yako, tulia.
Huyu bwana mdogo wangu huyu. Huyu bwana mdogo. Ila nimsaidie. Nimheshimu tu nimwache. Nimwache tu achukue. Ila nitamsaidia sana. Bwana mdogo. Ameniomba sana, ameniomba sana. Ameniomba sana. Nimwachie tu. Hiyo jezi kwa naitamani hiyo jezi. Naitamani hiyo jezi. Naitamani hiyo jezi. Ya ameomba sana sana sana. Mpaka ametaja jina langu.
Na nusu ambayo tulikuwa tunakudai, ndugu yako amekusaidia 30,000, kaka yako amekusaidia 50,000, kwenye ile 500,000 tukitoa hizi 80,000 bado nadaiwa 420,000. Tunaziomba hapa mezani tukabidhi jezi yako. Tunaomba hizo pesa tukabidhi.
Mpeni heshima yake. Mpeni heshima yake. Mpeni heshima yake.
Kwa heshima na taazima, wananchi tupo. Wananchi tupo. Wakati anahesabu pesa, naomba kidogo tuweze kuserebuka kidogo. Wakati anahesabu pesa zetu. Wakati anahesabu pesa zetu 420,000 kwa ajili ya kununua jezi ya wananchi ya mwaka huu. Wananchi tuko vizuri. Wale wengine wanaosumbua gaga waambie hawatuwezi. Sisi ndio Yanga bwana. Wale wengine waende wakauze huko michebe.
MC sogea hapa uone. MC changamka. Wapi na wewe? Unaona kweli?
Yeah, okay. Anasema tayari Hesabu, naomba tuhesabie. Hii jezi ndugu yangu, hii jezi ni ya ukoo. Ongo shehe. Ukivaa hiyo jezi unaweza ukaendea hata ukweni 500,000 cash.
Hawawezi. Nimehesabu 500,000 na hela zimebaki. Wamepelea.
Leteni mic, nataka nikabidhi jezi. Leta Makuru mic hapa.
Naomba tukabidhi jezi yetu hii. G7, una jambo lolote la kuongea?
Kashashindwa. Asante katibu. Isiwe vita. Isiwe vita. Kwa hiyo mimi naomba nikabidhi jezi kwa Bwana Makuru, lakini jina litaendelea kufichwa vile vile. Ili jina liloandika naomba endelee kulificha. Hapana, hii si. Asante katibu.
Yeah. Jamani, Mr. Makuru ameshinda na jezi yake ndio hiyo hapo, na jina halitaonekana.
Jamani, na mfuko wa Vunja Bei. Hizi jezi zinapatikana Vunja Bei kama jezi original. Bwana Makuru chukua na mfuko wa Vunja Bei. Asante sana katibu.
Jamani wananchi, nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa
Majani, ya majani, ya majani, ya majani, sare yetu ya kijani nasema ya majani, ya majani, ya majani, sare yetu ya kijani nasema ya majani, ya majani, ya majani, sare yetu ya kijani nasema ya majani, ya kijani.
Majina yangu naitwa Lea Jefta, ni mkazi wa kijiji cha Iyenze. Kweli kabisa ninayo furaha kwa sababu leo ni siku yetu ya wananchi. Tunafurahi kufikia kilele cha wananchi. Tunafurahi kabisa na pia tunafurahi kuwakaribisha hata wengine wajiunge pamoja nasi
Endeni mkale mle ndani. Endeni mkale kwanza.
katika siku hii ambayo sisi tuko tunafurahi mahali hapa katika kilele chetu.
Endeni mkakule chakula humo ndani. Endeni mkale.
Lakini tumeona leo mmechinja mbuzi. Hebu tuambie, hebu tusimulie ni mbuzi wangapi, lakini kina nani ambao walitafuna mbuzi hao? Karibu.
Kweli tunafurahi sana, tumekuwa na hiyo sherehe na tumechinja mbuzi wawili, tumechinja kuku wa kutosha kama 15. Bado tunaendelea kunywa vinywaji, maji, na wana Simba tumewakaribisha katika.
Binafsi naitwa Saidi Isa Abdalla, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Isalenge, mkazi wa kata ya Iyenze, mshabiki wa Yanga wananchi. Yes.
Elezea furaha yako kuhusiana na tukio hili.
Okay, mimi kwa kweli leo nina furaha kubwa kwa kuadhimisha kilele cha wananchi.
Leo tuna jambo letu, tuna timu ndogo hapa tumeletewa kuja kuifundisha, lakini target yetu sio timu hii. Target yetu ni tarehe 16. Kuna jambo letu tunaenda kulifanya tarehe 16. Kuna mtu sugu asikii. Target yetu ni kwenda kumwadhibu ili atuombe msamaha. Hivyo viongozi.
Pengine sasa unatoa wito gani kwa wananchi hususani mashabiki kwa ujumla wa ya?
Mashabiki kwa ujumla.
Mimi niwaombe mashabiki wa kata ya Iyenze na vijiji jirani kwa ujumla, Yanga ni chama kubwa. Yanga ni timu ya wananchi. Yanga inasapotiwa kila kona. Yanga tunaipenda, Yanga ina mafanikio. Niwaombe hata mashabiki wa Simba wanao uwezo, nafasi bado zipo, tunawaruhusu waje tuwasajili kwenye chama letu la wananchi. Lakini tunamshukuru pia Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, tunamwombea tena kwa awamu ijayo mitano tena, ili tuendeleze gurudumu letu. Kipigo kiko pale pale, yaani tunazidisha, sio 5 awamu hii ni 10. Asante kiongozi.
Mimi naitwa Benjamin John, ndo katibu wa Yanga ya Iyenze. Sisi leo tumeshangilia kilele cha mwananchi. Kama tulivyoanza kipindi cha nyuma, wiki nzima tumekuwa tukishiriki katika shughuli za kijamii, na leo ndo kilele chetu. Tumewakaribisha watoto kama mnavyowaona, lakini pia tumeweza kuwakaribisha wenzetu wa Simba, tumeweza kuwakaribisha watoto na wengine wote wa timu zingine kama Mashujaa na wale wengine wa kusini kule Ndanda ambao ni Namungo. Lakini pia sisi wananchi kama unavyotuona tumeweza kuchinja mbuzi wawili kama ulivyoona humo ndani, lakini pia tumechinja karibia kuku 20 na kitu. Lakini sio hivyo tu, tumesema Jumapili ndio itakuwa siku yenyewe rasmi ambayo tutaazimisha kunywa supu, kwamba kuonekana kwamba tuko Jumapili tutakutana pia ndani ya huu ukumbi kuweza kushiriki supu ya asubuhi. Baada ya hapo tutakuwa tunangojea siku ya tarehe 16 ambapo tutawakaribisha wenzetu wa Simba tuweze kuwapiga. Wakijichanganya sana itakuwa 3, wakichanganya kidogo itakuwa 5, wakijichanganya zaidi itakuwa ni 7. Sisi wananchi wa Iyenze, hii ni tawi jipya, pamoja na kwamba hatukupata nafasi ya kushiriki katika mkutano mkuu, lakini hatukupata vigezo vile, lakini naamini mwakani tutakuwa tumekizi kushiriki vikao vile vya ndani, na sisi wananchi tutatuma wawakilishi wetu waweze kufikisha maoni yetu. Piga kelele! Wananchi wa kata Iyenze wanasema wanampenda na wanaimani na rais wetu wa wananchi ambao ni Hersi Said. Wamesema kwa vile ametuahidi uwanja, kila mmoja kuwa na uwanja, Wanaiyenze wameahidi kila mmoja kuwa na kiti chake ndani ya Kaunda Stadium.